Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Iftin, Siyaad Xuseen, ayaa soo dhoweeyey barnaamijka carruurta lagu geynayo iskoolaadka, waxaana uu ku booriyey waalidiinta in caruurtooda ay keenaan iskoolka.
Nataka kuchukua fursa hii kukaribisha wale wanafunzi leo wameletwa hapa ambao idadi yao ni 32. Tulikuwa na 185 mbeleni, na hiyo ilikuja kwa sababu ya enrollment drive ambaye tulifanya sisi kama walimu tukishirikiana na chief, tukishirikiana na ofisi ya county commissioner, sub county commissioner na idara ya elimu. Tumeweza kuleta watoto 185 mara ya kwanza, na sasa leo tumepata watoto 32 wakiwa tayari kusoma, na unaona wako hapa hata hawajavaa sare za shule. Tunakaribisha wao, na hakuna mahitaji ingine sisi tunahitaji ni kuleta tu watoto shuleni. Maneno ya uniform, maneno ya vitabu, kalamu, wazazi waweke kando. Nitakana watoto tu wakuwe shule, walete tu wakiwa tayari kusoma. Na tunashukuru wale watu wa nyumba kumi, wale wazee ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba watoto leo wamefika shuleni. Shule iko na vitabu, iko na kalamu, iko na madarasa ya kusoma, hata kama ni kidogo. Tunahitaji bado tujengewe, lakini muhimu ni mtoto kusoma, hata kama ni chini ya miti, mtoto ni muhimu kusoma. Kwa hivyo tungehimiza wazazi walete watoto yao shule, na ile deadline ambayo ilipeanwa ya Monday wahakikishe wazazi wameitimiza na wameleta watoto yao shule kabla serikali haijakujia wao kuchukua kutoka nyumbani, wakuwa wamefika shuleni tayari kusoma, na sisi tuko tayari kuwakaribisha. Kwa hivyo tunashukuru wale ambao wamehusika wote kuhakikisha kwamba watoto wamefika shuleni.
Qaar ka mid ah waalidiinta xaafadda galbeedka Iftin ayaa soo dhoweeyey ololahan carruurta lagu geynayo goobaha waxbarashada, maadaama dowladda ay ka dhigtay lacag la'aan.
Hadalka ma badinaay, waa inta chiefku u sheegay. Dowladda iskuulka free bay ka dhigtay. Freedana waa midii la doonay. Buug lagaama rabo, qalin lagaama rabo. Marka egan ninkii cunugiis cidda u joogo oo dowladda wixii ay ka rabtay laga rabay ay bixisay, hadduu cunugiis keen waayo waa nasiib darro.
Wale watoto mmekuja leo, niko nao hapa na nitakuwa nikiwachunga wakati wote. Kila asubuhi nitapitia kila mzazi na kuangalia mtoto ameenda shule ama hapana. Yule hajaenda shule nitapambana na yeye, nitampeleka kwa serikali.
Na wale wamebaki wa kambi.
Nataka
Mzee Juma, wale wamebaki huko bado.
msome shule. Wale wamebaki huko, kutoka kesho asubuhi nitang'ang'ana na wao, nitahakikisha kama wamekuja. Wale wanakataa nawapatia mkono ya chief. Ninaomba tu chief wanipatie uwezo ya kupambana na hiyo watu. Mimi nawaleta watoto yao yote shule. Kwa hivyo nataka mfanye bidii, wale watoto wamekuja msome vizuri. Unajua elimu ni kitu bora zaidi kuliko kitu kingine katika hapa dunia hii. Kwa hivyo nataka mfanye bidii na wazazi pia wapate kuleta watoto yao kwa shule. Na mimi niko nyuma yao, watu wa Madhengeni, mimi niko nyuma yao.
Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka County Commissionerka Garissa, Alex Muriithi, ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta Talaadada ah ee ay ku beegan tahay 13-ka Febraayo ee sanadkan 2024-ka tallaabo sharci ah laga qaadi doono waalidkii carruurta geyn waayo goobaha waxbarashada.
Ni kwamba hii exercise kwa saa hii hatutumii nguvu, lakini ikifika Jumatatu wale wazazi ambao hawajaleta watoto shule, sasa nguvu inaenda kutumika na serikali, kwa sababu mwalimu amesema madarasa iko, walimu wako, vitabu viko, ni kwa nini mtoto asilete shule? So mimi nataka kushukuru machifu, wazee wa mtaa, walimu pia kwa kupokea hawa watoto, na hakuna mtoto ambaye atakataliwa kuja shule, awe na kona uniform awe aina ana uniform, akuje shule atapokelewa na atasoma. Hii ni exercise tunafanya kila mahali. Hata sasa tukitoka hapa tunaenda Korakora, tuweze kuhakikisha zile shule ziko huko pia watoto wameweza kwenda shule. So mimi sina mengi, nikwambia watoto na nyinyi mko tayari kusoma? Mko tayari kusoma watoto? Mko tayari kusoma? Mko tayari kusoma? Nataka nyinyi msome mkuwe DO kama mimi, sawa? Nani anataka kuwa DO?
Mkono juu kama anataka kuwa DO.
Nani anataka kuwa ndio kama mimi? Eh? Na ni nyinyi hapa hapa tuko kuja shule hapa. Msome, saa ile mimi nazeeka mnachukua nini? Jukumu yangu. Sawa sawa? So msome kwa bidii, tutakuwa na nyinyi, tutawasaidia mahali tunaweza, na walimu ukiwa na issues kujeni kwetu. So kwa hayo machache, Tuesday operation inaanza kwa wale na wazee wa mtaa wote wameamrishwa watupatie majina ya wazazi ambao wamekataa kupeleka watoto shule. Sisi tutawashika na tutawapeleka ndani. Asanteni.